Hapa. Mzee Kigogo bado tuko naye hapa, washikaji zangu. Vibe inabidi lishuke kidogo. Maana na ukisikia simu ipo asilimia 20 ishaweka ile red flag, red flag, shut down, battery low.
Isha blink ile kwamba muda wote tunaondoka hapa.
Bana, wakati inatokea lile balaa la Master J kusema kwamba Mzee Ali kama anabana pua sijui ni nini anaimbia huku na huku, ni tulipiga story pia hapa na Master J, tulikuja naye tukaongea naye vitu vingi sana. Kwenye vitu ambavyo pia aliviongea hapa Master J, alitusimulia story ya kwamba wakati TID unaanza muziki ni kama uliwahi kumtafuta mfanye kazi, lakini ni kama hakupendezwa na talent yako at that time, ukaenda kufanya project sehemu nyingine, ukaja ukashine, then baadaye ikabidi mfanye kazi, ukaanza kuwa kama unamkataa hivi, na ikapelekea kama ukawa una jealous naye, na ni kama waga umfagilii. Na mara kadhaa nimekuwa nikiona pia ukisema kwamba ye kama anamkopi, na kuna interview moja ulifanya pia nikaona umesema kwamba hujawahi kuona mchaga mshamba kama Master J.
Hapana, sio mimi, walihack account yangu. That's definitely not me. And I like Master J, he's my friend. Yeah, tumefanya kazi nyingi sana. Na yeye saa nyingine anasema hivyo tu kwa sababu labda, so unajua, he wants to look big. He can say anything about everybody. Mimi nafikiria kama Alikiba anabana pua, sasa mimi akisema hivyo itashindikanaje? He's that guy who has the charisma and energy to shut people's, unajua, eh? Yani mtu anakusema tu ni mbaya, yani hata kama mafans wako walikuwa wanakukubali anakuharibia. He's capable of doing that. But mimi si mtu wa hivyo. Lakini ni rafiki yangu still.
Ni rafiki yako kweli?
Nikimwona namwangalia, afu na uchuna.
Amzungumzi?
Sijai kumuona siku nyingi.
Umesema ukimwona unamwangalia afu na uchuna.
Yaani namwangalia, afu nifanyeje sasa? You want me to kiss him? What exactly do you want me to do?
Sawa.
Ni kweli wakati unaanza mitikasi ya muziki ulishawahi kumtafuta na akakupunguza?
Mimi sijai kumtafuta. Watu ndo walikuwa wananipeleka kwake. You know, mimi I'm a talented guy, man.
Na akakukataa?
Hajawahi kunikataa. Sababu the first time nimeenda studio kurekodi nyimbo na AY na ikatoka na SOG, nikaenda kurekodi na Tunakukumbuka na
What's happened?
GK.
GK ikatoka. Sasa amenikataaje? Labda ni ghost wangu ndo amemkataa. But you know what? Sometimes everybody wants to look big. Everyone wants to know something. Everybody wants to know kwamba kila mtu wants to talk negative about TID. Kwa hiyo mimi najua tu I'm not just as anybody else. I am so big. Kwamba you know you have to, it's like an apple tree. Itarushiwa mawe mengi because people want those apples, maybe like a mango tree. Yani, watu watarushia because they need something from me. If I speak, a lot of people wananisikiliza. Hata hao ambao they seem to ignore, lakini wanajua nina maana gani. So nimefikia hiyo age moja nikajua kabisa, TID is this artist with this such a caliber ambayo wengine hawana. So it have to be special. Unaona nimewakimbia, sikai nao karibu. Nikikaa nao karibu they can even kill me.
Hiyo comment ya kwamba Alikiba anaimba ngee anabana pua, wewe ni legend ambaye okay.
Hapa sijakuja kuongelea hizo habari bwana. Come on guys, let's get over it.
Milioni 500 ziko wapi? Za Mbosso. Si ilibidi project yake ile Nayami akitumia yale mashairi yako ilibidi alipe na Milioni 20.
Hapana, nilimwambia tu milioni 20. Milioni 20.
20.
20 tu. Lakini unajua saa nyingine mtu kama Mbosso milioni 20 hawezi kushindwa. Sababu mimi najua nimemlipa kiasi gani Mbosso kuja kuimba Talatala hii kesho kutwa. Show yake tumetangaza miezi 2. Lakini Mbosso nimekuja kugundua ni mtu very humble. Saa nyingine unajua mtu anaweza akawa anatembea na Dulla Makabila. Watu wakasema, jamaa anapenda mademu yule, tena anapenda wake za watu. Yani something about, you know?
Okay.
Kwa sababu you just hang out with somebody. It doesn't mean kwamba wewe una tabia kama za huyo. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye point yangu naweza nikasema Mbosso wakati ana hang out na watu wengine hakuwa na tabia nzuri, hakuwa approachable. Sasa hivi tunaona ni Mbosso namzungumzia.
Mbosso.
Alipokuwa kwenye lebo au?
Lebo ya nguo au lebo gani? Me I'm talking about the people walikuwa na hang nao.
Ya music. Kwa sababu si ndo alikuwa na hang nao ndo ilikuwa nazungumzia music label WCB
Sijazungumzia lebo. Lebo ziko nyingi, kuna lebo ya nguo, lebo ya
WCB ndo alikuwa ana hang nao kwa muda kidogo.
ambako alikuwepo pale ndo alikuwa na hang nao.
Hapana, maybe hiyo ni labda me I'm talking about company. Company.
Watu waliomzunguka.
I'm not talking about the brands.
Sure.
Okay.
Company.
Okay.
Company nayo inakuwa tatizo.
Ndio alikuwa anamfanya anaonekana.
Lakini anaonekana anashindwa ku reach the demands ambazo watu wengine walikuwa wanataka yeye azifanye. Sasa hivi amekuwa wazi, anaonekana. Kwa hiyo mimi ukisikia nimeimba na Mbosso nyimbo yangu, one of my songs nimeifanyia remix, usishangae, because I can afford that and I have all the means.
Na umeshafanya?
Sasa hiyo sasa siwezi kukuambia kwa sababu si unajua tena kama nilivyokuambia.
Maana wewe ndio utamlipa sasa. Maana yeye ilibidi angefanya angekulipa.
Exactly, mimi nitamlipa.
Kwa hiyo raundi unamlipa.
Mimi nitamlipa anifanyie huu wimbo. Nimeshamlipa anifanyie hii kazi ya Talatala. Siwezi kushindwa kumlipa anifanyie wimbo. So this is, itakuwa chini tu kwanza kwa muda huu.
Kwa the way ambavyo ulivyo legend kwenye muziki, sijawaza kama inawezekana ukahitajika kufanya kazi na msanii yoyote Tanzania sasa hivi, ikabidi wewe ndio ulipe pesa.
Na akakataa.
For what I know ni kwamba they have to pay you.
Hapana, hii ni business unajua eh? Kama vile alivyosema yeye anataka kuimba wimbo wangu na Yami. Vipi ni Yami au Yanda?
Yummy.
Yummy, yummy.
Yami. Yami.
Like yummy, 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 the food is yummy, something like.
Yummy, yummy.
Okay.
Eh.
Hiyo hiyo Yummy Food. Sasa Yummy Food na Mbosso, there's two different brand.
Oh yeah.
Ndio.
So umenielewa hujanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo that's why nikamcharge. Lakini tungeongea kama Mbosso na TID, we can go through some sort of agreement kwamba yeye atachukua.
Kwa tatizo lilikuwa Yami
Tatizo lilikuwa company.
Hivi kuna kipindi ushai kumapproach Mbosso kutaka kufanya naye kazi ama ulitamani kumapproach kufanya naye kazi ila kampani yake ukasema kabisa, kwa sababu ya kampani yake sitaki kufanya naye kazi? Na kampani yake na nini hasa kibaya ambacho kimesababisha Mbosso kushindwa kureach kwa hao watu ambacho wewe ulikuwa unakiona?
ambacho ulikuwa unakiona.
Mimi nafikiria nilishindwa kumapproach Mbosso kwa sababu alikuwa hashikiki. Lakini sasa hivi ndo hashikiki zaidi na nimemweza.
Na umemweza.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sometimes it was like a wrong day au unasemaje? Lakini mimi nilifurahi sana Mbosso kunitafuta, kuniuliza kufanya nyimbo ya Siamini na msanii mwingine, sio kufanya na mimi. That was the problem. Ndio maana hata nikatoa demand mbaya, lakini anyways, sasa tuko sawa, tunafanya kazi.
Kwa maana yake mtu kumbe akitaka kurudia ngoma yako ni inabidi aimbe na wewe, sio akatumie yeye huko kwake.
Exactly. Hiyo ndio agreement.
Ndio sheria namba moja kabla ya yote.
Ndio sheria namba moja kabisa yani, na ukibisha na kufunga mtoto mdogo wewe.
Kuna ubaya gani?
Na kufua na kufunga, yani na kufua hapo hapo na kufunga. I'm the judge, the jury and the executioner.
Mkubwa sawa, mkubwa wa kazi, kuna ubaya gani kama vijana wadogo ambao wanakuja kwenye industry wanakuwa sasa hivi wanapenda mmewa inspire, alafu wakachukua material zile ambazo mmezitumia wanyama, wakasema ngoja na sisi tufanye kama sehemu kwanza ya kuappreciate na kuonesha thamani ya sanaa ambayo wakubwa wanayo?
Mtoto mdogo.
Kuna ubaya gani?
Ubaya ni kwamba tayari umeshatumia brand ya mtu kutengenezea brand yako iwe better. So that's business. There must be money involved. Ndio maana kuna duniani kuna masample yamefanyika. Kuna mtu aliongea tu kwenye ile Thriller ya Michael Jackson, yule jamaa yule, this is a hard hard. Ile unajua Michael Jackson ndo anafufuka. Yule jamaa analipwa mpaka kesho kutwa. Michael Jackson kafa, lakini yule jamaa mwenye ile voice over analipwa mpaka kesho, tena anachukua millions of dollars.
Okay.
Si tunaelewana?
Nakuelewa.
Kwa hiyo haya mambo ya kufanya fanya kazi kama mdogo tu, hamna dogo aende kwa kaka yake mzazi.
Lakini
Kerare.
Switcher baba, namzungumzia Quick Rocka. Ana ngoma amefanya na OMG inaitwa Watasema.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ile walifanya we haumo kwenye ngoma.
Ni kweli.
Walikulipa?
Ile niliokota.
Bei gani?
Niliokota. Alafu siwezi kukwambia bei gani, mtoto mdogo wewe. Mbona hivyo bwana? Unajua uwezi amini, Switcher tulikuwa tunafanya naye kwanza project nyingi. And I was so humbled to work with him. Alinidanganya danganya bwana, tutafanya hivi na hivi na hivi, tukafanya hivi na hivi. Lakini unajua what? That's my voice, that's my song.
Yeah.
Sure.
Automatically people will refer to me. Na wataenda kwenye original.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio kitu tunafanya. Saa nyingine you have to do promotion on your songs in one way or another. Lakini sio season hii. Najua watu wengi wanataka kufanya. Mimi mwenyewe nimeshafanya some remix na wasanii wengine wa hapa Tanzania. Utaona tu nikiwa tayari kutoa hiyo EP. You'll get to see the songs, you get to see artists nimefanya naye. Ndio hivyo.
Kwa tunazungumzia ngoma hapa. Nini kilitokea ukafuta sauti ya Dully kwenye Confidence?
Unanipa mi confidence.
My confidence, my confidence, yeah.
Ah, kweli eh.
Dully hatukufuta, zilikuwa version mbili.
All right.
Lakini ile alitusumbua, ndio maana tukaweka version ya tatu. Tulikuwa tunataka kufanya video, tunataka tu To launch, akaja na demand nyingi, watu wakamwambia, "Oh, TID ana mahela mengi," akataka nimpe hela nyingi, na wakati we are brothers and friends. So to me I thought, ah, hii ni sabotage. Tumeenda studio, tumerekodi wote, umekuja kila siku nyumbani tunafanya mazoezi, tumesha rekodi. Sasa hivi tukule kwenda kushuti, nataka nikupe milioni 6. Come on, man.
Alikuwa anataka milioni 6, eh?
Alikuwa anataka milioni 6. Sasa huyo milioni 6 mimi tafadhali ningenunua mabati. Nimpe Dully Sykes milioni 6.
Ujenge. Kwa nini unaona hakutakiwa kupea milioni 6? Ni ndogo?
Simpi chochote, labda ningempa makofi. Mtoto mdogo nini wewe?
Okay.
Ilikuwa kubwa sana au?
You know, he's the one who came with the idea tufanye wimbo. Unajua saa nyingine hizi grudges ni za kitoto kabisa.
Ah, okay.
Yaani yeye ndo anakuja tunapiga mziki, tuna dance wote.
Alafu baadaye?
Baadaye eti nimpe pesa kwa sababu kasikia nimempa Joh Makini featuring.
Ah, alikuwa hamtaki Joh Makini kwenye kazi.
Au alikuwa anataka mfanye wewe na yeye tu?
Tu wawili.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu nyingine.
Okay.
Lakini mimi I was trying to spice up the food. Umeelewa? Iwe na ladha nzuri zaidi, watu waipende.
Okay.
But lakini it was a really disappointing moment. Sababu tena tu we have reached that stage, my man. Come on.
Mimi nasikia uliambiwa, samahani, mimi nasikia Dully alikwambia, nasikia Dully alikwambia kwamba TID mwanangu, tumeshafanya mziki sisi wenyewe watoto wa Dar es Salaam, umeacha tena umeenda kuchukua na watoto wa Arusha, umeweka Joh Makini.
Mlishatoka huko.
Joh Makini wa nini kwenye huu wimbo rafiki yangu?
Alizungumza maneno yanafanana na hayo, but I can't really prove kama ni hayo. Lakini music is universal language.
For real.
Hata iimbwe ki Palestina, iimbwe ki Israel, people will dance to the tune. Si unanielewa? Hakuna mziki wa watu wa Dar es Salaam wa mziki. Ingekuwa hivyo basi hii Bongo Flava isingekuwa. So to me it was a very disappointing moment, lakini nashukuru Mungu wakati tunai launch na Joe alivyokuja walipokea vizuri sana. Nilitunza zaidi hata dola 3,500.
Okay.
Wema Sepetu alinipa dola 1,000.
Wow.
Tunu Mijonzi anasema, "Oh, tugawane," nikamwambia, we!
Kwa nini mnyama? Njoo.
Nimepiga viuno mpaka
Mpaka hapa akasema mgane. Kwa nini anataka mgane lako rafiki yangu kirahisi hivyo?
Si unajua wana.
Ufamilia ulikuwa ndani.
Family, that was too much. It was harmful, man. But that was love. That was too much love, man.
Si ndio? Eh bana, si ndio? Mix ni zaidi ya pesa. Eh bana, tunasikika pia Rock City Mwanza pale sasa hivi 92.1 na kwenye lile mashine la FDQ Mwanza, Mwanza. Kumbe zile sauti bwana, kumbe zilikuwa za mkubwa TID, afu alikuwa ametulia zake, hajawahi kuongea wala nini. Kwa nini ulikuwa hutaki mashavu wakati goma liliondoka lile mkubwa? Si ungesema tu bwana Mfidi nilimwekea lile mivoko.
Sasa unajua unafuatisha uongozi unavyosema. Uongozi ungesema featuring TID, it would have been a different story. Kwa mfano umeona hii hapa hii ya Juma Nature hii, hili game, hili game. Lakini pia ni hawakuweka hiyo nani featuring.
Yeah.
Kwa to me nikaona tu uongozi labda umeamua kufanya branding ya msanii mmoja. Lakini saa nyingine unajua unafanya kitu alafu you let the crowd wenyewe ndio waseme. Kama tayari ipo ipo tu.
Kama kijana wako Mbosso imetokea katikati hapa mambo ya melody kwenye ngoma, nilikupa melody mimi, we sauti kabisa imesikika na ulikuwa usemi. Shout hizo hutaki kuonekana kwamba TID ni part of this.
Umejishika mzangu, umejishika.
Mimi kesi ya Mbosso, these people have been working together kwa muda mrefu, au unasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
For sure.
Wameshare vitu vingi. Hata mimi kwa mfano nikiwaga na Ommy Dimpoz studio zamani, hata umeona ile Asha, You're man, man, yule Omari.
Ala.
Omari yuko pale ameweka hizo artificial voices. Lakini mbona hajaenda akasema labda nimemwekea hizo idea. Kwa hiyo watu wanasaidiana.
Yeah.
Kitachokuwa kingine tu labda ni wivu. It's a business. It's always business. Kama business ya mtu ina shine, wewe lazima una wivu. Hata mimi wewe nikimwona Dully Sykes kataka milioni 6 F anajiona mkali nini, natupa kule.
Sasa wewe wako hukuwa wivu, wewe ilikuwa ni biashara kabisa, lakini wivu ni wivu.
It's a business, it's a business. Yani, wivu ni wivu. So to me, unaweza ukamsaidia mwenzako. Me have done that a lot. Ndio maana sipendi ku take credit. Mungu atanilipia.
For sure.
Yeah.
Huwezi kusema labda jinsi tulivyoishi na Billnass, kuna video nyingine hadi nimelipia.
So nice.
Lakini you can't just say that. You're breaking his base.
Lakini